Lakini naona kama kura yangu haikuenda vile nilikuwa inastahili. Naomba IEBC Chairman Chebukati aelezee wananchi wa Kenya form 34A iko wapi, atuonyeshe tujue kura ilipigwa namna gani na alihesabu namna gani. Ya pili, sheria ya Kenya inasema matokeo yatangazwe mchana wa jua. Chebukati alitumia sheria gani kutangaza mshindi usiku saa 5? Hiyo naomba Bwana Chebukati na CEO wake Bwana Chiloba watuelezee wa Kenya ukweli, tujue nini inaendelea.
Na labda leo kunatarajiwa kwamba kuna tangazo kutoka kwa
Pewa kama wananchi, sisi tunapea mzee kura nao wanachukua huko. Saa hii tunaona male matokeo bado kura zinaongezeka, hatujui zinatoka wapi. Na Bwana Chebukati alisema alishatangaza mshindi. Sasa hii matokeo hii inatoka wapi? Bwana Chebukati, tujibu hiyo tafadhali, tujue.
Naam, kuna wa mwisho hapa, labda tueleze kuhusu hali ya maisha hapa. Kuna kiwanda cha Mumias ambacho kina mambo ya uchumi hapa, kilipewa shilingi milioni 500 na mpaka sasa ni kwamba kimezimwa. Sijui una maoni gani kama kijana?
Ya, mimi naitwa Austin Munyendo kutoka Mumias East, Kakamega County. Sisi hapa Mumias watu tunahangaika sana. Hizi pesa walileta wapi?
Na je, walisema kwamba wanalipa wakulima, haijafikia wakulima ama ni?
Haijafikia wakulima hata kwa saa hii. Ndio unaona wakulima wamekuja hapa kwa wingi wanalia machozi.
Naam.